Naomba niguse swala dogo ambalo alikuwa anachangia rafiki yangu Mheshimiwa Heche kuhusiana na mkuu wa mkoa kuingilia kati utendaji wa halmashauri katika jimbo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye sheria wanaotumia wakuu wa mikoa, the Regional Administration Act 1997, kipengele cha 5 kifungu kidogo cha 3, naomba ninukuu. For the purpose of this section, it shall be the duty of the regional commissioner to facilitate and assist local government authorities in the region to undertake and discharge their responsibilities by providing and securing the enabling environment for the successful performance by them of their duties and functions. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa mkoa ndio mwakilishi wa rais katika mkoa na sheria imempa mamlaka ya kuingilia ili kuona kwamba performance ya halmashauri inafanyika. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika ni chema na halmashauri yake inapata service levy toka kwenye mgodi 1.5B. Wanapata corporate social responsibility bilioni 5. Kwa hiyo kama kuna hali ya kifisadi ambayo imefanyika na tume aliunda, kwa hiyo ni sahihi kuhakikisha kwamba anadhibiti matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya swala hilo naomba niingie kwenye swala letu la mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya TARURA kwa mkoa wa Katavi tumepangiwa bilioni 3.6. Ni fedha ambayo haitoshi. Tuna mtandao wa barabara kilomita 2563, lakini ambazo zilihakikiwa na ile tume ni kwenye 2400 na kitu, tofauti ndogo sana. Lakini katika mtandao huu kilomita 24 ndio ni lami ambayo ni 1%, kilomita 511 ambayo ni 20% ndio barabara ya changalawe, na kilomita 2027 ambayo ni 79% katika mkoa mzima wa Katavi ni za udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto hii ya ufinyu wa bajeti ambayo tunatangiwa mkoa wa Katavi, naomba sana Mheshimiwa Waziri Jafo na watendaji wa TARURA, na kama mko mundani, naomba mlichukue hili. Randama hii mkaiboreshe, mtuongezee na hiyo angalau bilioni 5, kwa sababu mkoa wa Katavi tunatunza mazingira, tuna mvua nyingi, tunapeleka maji ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa na uoto kimzima. Sasa barabara hizi kipindi cha masika hazipitiki. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe toka bilioni 3.6 ifike angalau bilioni 5. Na ilishangaza sana, kuna halmashauri karibuni 11 zinazidi mkoa mzima. Kwa hiyo tunaomba swala hili Mheshimiwa Waziri Jafo na timu yako na watendaji wa TARURA mlifanyie kazi. Bajeti sio Biblia, bajeti sio msahafu, inaweza ikaboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni kuhusiana na mapato kwenye halmashauri zetu. Halmashauri za mkoa wa Katavi, halmashauri ya Nsimbo ambayo tunalima tumbaku pamoja na Chunya, kampuni za ununuzi wa tumbaku zimegoma kutulipa tozo kutokana na kudai fedha zao za marejesho ya VAT, VAT refund. Kwa hiyo tuombe kama wahusika wa Wizara ya Fedha na WATAMISEMI mtusaidie ili tuweze kupata fedha na tutekeleze miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba zungumzie swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria ya Regional Administration Act ya 1997 imewapa madaraka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuweza kutoa amri ya kumkamata mtu, na kuna wakati mwingine utekelezaji wake umekuwa hauendani na sheria inavyosema. Niombe Waziri wa Utawala Bora pamoja na serikali kiujumla, na tunajua muda mrefu semina zimetolewa, mafunzo na maonyo mbalimbali kwa watendaji wetu, watekeleze sheria hii ipasavyo. Mimi na mfano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tindike kabisa, na mzee wangu anaitwa Ernest Mlioma, alikamatwa tarehe 24 Machi akiwa anatetea ardhi yake aliyoshinda Mahakama Kuu ya Ardhi, na Mahakama Kuu ya Ardhi kikatiba ibara ya 107 fasi ndogo ya A fasi ndogo ya kwanza ndio chombo chenye kutenda haki. Kwa hiyo mkuu wa wilaya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri hajamtendea haki mzee Ernest wa Mlioma kwa Kwa kumnyanyasa na ameshinda mahakama kuu. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Lukuvi katika masuluhisho yake matatizo ya ardhi, huwa anasema jambo lolote ambalo limeamliwa na mahakama lisiletwe kwenye ofisi yake. Sasa niombe Waziri Ofisi ya Rais, swala la utawala bora, naomba ulisaidie mkuu wa wilaya ya Kigamboni aache kumsumbua mzee, kashinda mahakama kuu na aliyemshinda alikuwa amemkaribisha tu, aache mahakama ambavyo mkwisha amua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uchaguzi mwaka huu wa vijiji na serikali za mitaa. Sasa kwa Nsimbo tuna makazi ya wakimbizi ya Katumba. Sasa tuombe mtoe mwongozo jinsi gani ambavyo kutokana na hadhi ya makazi ipo Katumba, ipo Mishamo na Ulyankulu, namna gani uchaguzi wa vijiji utaenda kufanyika, na tuna sheria ya upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusiana na wakimbizi ambao tayari bado maeneo haya yako chini yao. Kwa tuombe tupate mwongozo jinsi gani uchaguzi ambao utaenda kufanyika kwenye maeneo haya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine kuhusiana na madeni ya watumishi. Ukiangalia hesabu za halmashauri utakuta kuna receivable wanadai na kuna payable wanadaiwa na watumishi kutokana na maslahi yao mbalimbali na hususani uhamisho na madaraja walopanda. Kwa tuombe watumishi wetu katika halmashauri, serikali itoe fedha ili waweze kulipwa malimbikizo yao ambao yapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na la mwisho ni kuhusiana na uchangaji wa jana wa kakangu Msigwa. Alizungumzia consequences kwenye SGR, kwenye ndege, kwenye Siriga Gorge. Uwekezaji wowote una return on investment. Air Tanzania itapromote utalii na kuanzia baada ya miaka 4 ijayo itakuwa nafanya kwa faida. Hizo ndo positive consequences. Kwenye SGR tutaenda kunyanyua uchumi wa nchi yetu kwa kubeba mizigo toka kwenye nchi za jirani ambazo ni landlocked, Burundi, Rwanda, Kongo na Zaire. Kwa hiyo uchumi wa nchi utaongezeka. Kwenye umeme, umeme wa maji ndio umeme ambao nafuu kuliko umeme wote duniani. Naibu Waziri wakati anajibu swala la gesi kaeleza gharama ya gesi ni dola 5.1. Kwa hiyo utaona jinsi gani kwamba umeme wa gesi ni uko juu kuliko ambavyo utakuwa umeme wa maji. Kwa hiyo consequences za maamuzi ambayo serikali ya awamu ya tano imeyafanya ni positive kwa ajili ya wananchi wake na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mbogo. Tunaendelea na Mheshimiwa.